Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibina at-tahirin. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hiki kikiwa ni kikao cha 15 katika vikao vinavyohusiana na somo la ahkam. Tunazungumzia nini? Somo la pili ambalo tulikuwa tukiendelea nalo. Katika somo la pili tunaelezea swala na mambo ambayo yanatakikana kutekelezwa kabla ya swala na katika swala yenyewe pia vile vile. Sasa tukiendelea na mambo ambayo tulikuwa tumezungumza, tulifika mahala ambapo tumeelezea ya kwamba hadathi kubwa inahitaji, hadathi ndogo inahitaji kuondolewa kwa njia mbili. Hadathi ndogo ambayo ni uchafu wa kiroho unaondoshwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa kutawadha, na njia ya pili ni ikiwa maji hayapo au mtu ana matatizo hawezi kuyatumia maji yale, basi kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu ya kuwa maji hayapo au hayatoshi kutumika, basi mtu anafanya nini? Anafanya tayammum. Tayammum ni kujitoharisha kwa kutumia mchanga au kwa kutumia mawe, yani ardhi kwa ujumla, na au kwa kutumia mavumbi ambayo ikiwa vitu hivi vingine havikupatikana. Na mavumbi yanapatikana mara nyingi katika sehemu za nyumba, sehemu zozote ambazo zipo, ikiwa mchanga haukupatikana. Sasa tulielezea jinsi ya kutayamam na tukaelezea ya kwamba inabidi kupaka viganja vyako kwanza, ukavipigisha kwenye ardhi, alafu kisha ukatoa vipande vipande vya vijiwe vilivyoko, alafu kisha ukavuta ukapaka kutoka kwenye ncha za nywele mpaka kwenye nini nyusi, na kwa kuvuta, na pia kwa upana ni mpaka upande huu kulia na kushoto mwa nini wa kipaji cha uso. Alafu kisha ukishamaliza unapaka kuanzia kwenye sehemu za mwanzo au za katikati za nini za mwanzo wa kiganja chako kwa upande huu wa juu, ukivuta na kuelekeza upande wako wa mbele mpaka kwenye ncha za vidole. Na pia vile vile kwa upande mwingine, kwa shati pia uwe umetoa vitu vinavyozuia kama vile pete, na kama ni rangi, kama mwanamke ana nini, ana rangi za nywele nini za kucha pia ziwe zimetolewa, kwa sababu zinazuia vumbi kufika kwenye mwili au ngozi yako inavyotakikana au kwenye kucha zenyewe. Sasa hii ndiyo njia ya kutawadha badala ya nini, kutayamam badala ya kutawadha ikiwa huna. Sasa kuna nyingine ambayo tutakuja kuelezea. Hii ni badala ya kuoga. Ikiwa mtu, kama tutakavyoelezea katika hadathi kubwa, tutasema huko ya kwamba hadathi kubwa inahitaji pia kuoga mwili mzima, na ikiwa utakuwa hauna maji ya kuoga mwili mzima, basi au labda maji yanakudhuru kuoga mwili mzima, basi ili kabla ya kuswali inabidi uwe utafanya tayamam vile vile. Lakini tayamam yenyewe itakuwa tofauti na tayamam badala ya kutawadha. Tayamam badala ya kuoga inaongezewa sehemu moja, yani baada ya kupaka kipaji cha uso na kupaka tena kipaji nini mkono wako, kiganja chako cha kulia nako cha kushoto, utapiga tena mara nyingine kwenye mchanga, alafu pia kama vile tulivyosema utetemeshe na kutoa vipande vile, alafu kisha upake tena upya mkono wako, kiganja chako cha kulia tena na kiganja chako cha kushoto ili kukamilisha hii inayoitwa tayamam badala ya ghusli au badala ya kuoga. Sasa hii tumeelezea, hata ingawa tujaanza kuelezea kuhusu kuoga na ghusli vile ilivyo, insha Allah katika sasa mazungumzo yetu yanayofuatilia ndio tutakayozungumzia kuhusiana na jambo hili. Kwa hivyo tumemalizia kuhusu kutayamam na tumejua kwamba kutayamam kuna aina mbili, kuna tayamam ambayo ni badala ya kutawadha na kuna kutayamam badala ya kuoga. Na tofauti ni nini? Ni kwamba ya kwanza badala ya kutawadha unapaka tu uso na mikono, lakini hii ya kutayamam badala ya ghusli au badala ya kuoga inabidi upake mara nyingine tena, upige tena kwenye mchanga, alafu upake tena kwenye mkono mara nyingine, kulia na kushoto. Sasa mazungumzo yetu tunaingia kwenye mazungumzo mapya. Haya mazungumzo yanahusiana na hadathi kubwa. Kwa hivyo tumesema huko nyuma, tulisema ya kwamba swala ina sharti kubwa kabisa muhimu. Sharti ni kwamba ni lazima kwanza uwe na tohara kutokana na hadathi, khabathi na hadathi. Tukaelezea khabathi ni nini, tukazitaja ni najasa au najisi 10 ambazo tulizielezea, na hadathi pia vile vile tumejua kwamba mtu anahitajia kuwe awe ana tohara, yani awe ni safi kutokana na hadathi ambayo tutaielezea. Mwanzo tumeelezea hadathi ni nini? Ni usafi wa kiroho, na hii tohara inahitajika tohara ya kiroho au usafi wa kiroho unahitajika kuwepo, mtu awe atakuwa na tohara katika swala yake katika kutokana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni inahitaji, inatolewa kwa kutawadha au kwa kufanya tayamam. Hadathi kubwa inahitajia, hadathi kubwa ni mtu kuwa na uchafu au kutokuwa safi kiroho kwa daraja ya kuwa anahitaji, ili aweze kuwa tohara, anahitaji kufanya ghusli, anahitaji kufanya mwogo wa mwili mzima ili aweze kuwa atasafika na kuweza kuswali. Hii hadathi kubwa ni nini? Inatokana na nini? Hadathi kubwa inatokana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni mtu kupatwa na janaba. Janaba inasababisha mtu awe na hadathi kubwa na anahitaji kuoga mwili mzima kwa njia na taratibu maalum ambayo imewekwa na sheria. Mtu akipatwa na janaba, janaba ni nini? Tulikuwa tumetaja huko nyuma, lakini tunaelezea tena zaidi au tunarudia maelezo. Yani janaba ni kwamba mtu awe amefanya kitendo cha kukutana, yani mwanamume na mwanamke wamekutana katika kitendo cha ndoa au hata nje ya ndoa, ambacho kwa njia ya haramu pia vile vile inasababisha mtu kupatwa na hii hali inayoitwa janaba. Kitendo hiki cha kukutana na kutenda kitendo hiki kinasababisha mtu kupatwa na janaba. Kitendo hiki na pia vile vile ikiwa mtu atapatwa na hisia kwenye ndoto na akapatwa na hiyo hali na akaamka na kupata ya kwamba amepatwa na uchafu aina ile wa kitendo kile, hata ingawa hawakukutana nje na mwanamke au na mwanamume, basi hiki kitendo ambacho amekiota na kikamfikishia hali hii, basi hicho pia inakuwa amepatwa na janaba.
Janaba ni uchafu huo ambao unaokuwa umepatikana kwa kitendo hicho. Jambo lingine ni mwanamke akipatwa na siku zake za kila mwezi, na hii inaitwa hali gani? Inaitwa hedhi. Akipatwa na hali hii, basi atakuwa amepatwa na hadathi kubwa, na itakapokwisha ile hali yake ya mwezi, anahitaji kuoga mwili mzima kwa taratibu maalum ambayo tutaielezea ili aweze kufanya nini? Kuswali na kufanya ibada zingine. Anapokuwa katika hali ya uchafu hawezi kuswali kabisa, hawezi kuswali na kwa hali hii ya uchafu. Na mwanamke katika hali kama hizi, anapokuwa katika hizi siku zake, anasamehewa ibada zile, anakuwa si wajibu kwake kuswali au kufunga mpaka baada ya siku zile zitakapokwisha, ndio anawajibika kufanya ibada zake za kufunga na kufanya nini? Na kufunga saumu na kuswali. Tukirudi jambo lingine ni nifasi. Mwanamke anapopatwa na hali zake, yani za uzazi, anapojifungua na akatokwa na hali za uchafu au hali za damu ile ya uzazi, basi atakuwa katika hali ambayo anahitaji pia kuoga mwogo wa mwili mzima. Na vile vile jambo jingine ni nifasi. Nifasi ni damu anayopata mwanamke katika hali za ugonjwa, na haina siku maalumu au na taratibu maalumu. Ama kama ni ugonjwa nini, kama ni hali ya kimwezi ile ya hedhi, hedhi ina siku maalumu na wakati maalumu. Hii nifasi pia istihadha pia vile vile ni kitu ambacho kinahitaji kuoga mwili mzima. Hata ingawa ndio hedhi, istihadha ziko aina tatu, kuna nyingi, kuna ya wastani na kuna chache. Katika wakati wake na sehemu yake labda tutakuja kuelezea ni gani katika hizi inahitaji kuoga na mara ngapi anatakana kuoga. Kitu kingine pia ambacho kinahitaji, kinachosababisha mtu kuoga, ulazima na wajibu wa kuoga, ni mtu kumgusa maiti. Maiti anapofariki, awe ni Muislamu au si Muislamu, anapokuwa baridi, basi mwili wake unakuwa umekuwa ni najisi, na unapomgusa katika hali hii, basi wewe pia unakuwa umenajisika na unahitaji kuoga mwogo kamili mwili mzima kwa taratibu maalumu ambayo ipo. Ama ikiwa ni maiti amefariki wakati huo na bado mwili wake una joto, basi hapo haupati najisi hii ya kuhitaji kuoga mwili mzima. Yani anapokuwa ni baridi unawajibika kuoga mwogo, unaitwa mwogo wa kumgusa maiti. Na anapofariki mtu, mwogo pia vile vile, ikiwa ni Muislamu, yule Muislamu anahitaji kuoshwa pia vile vile mwogo ambao unaitwa mwogo wa maiti. Yani maiti mwenyewe pia anahitaji kuoshwa mara kadhaa, yani mara tatu kama vile ilivyo sheria, kabla ya kuzikwa, kabla ya kuvishwa sanda na kupelekwa kaburini kuzikwa, anahitaji kuoshwa baada ya kuwa amekuwa baridi. Na akishaoshwa Muislamu kwa njia na taratibu hiyo ambayo iko, anatoharika. Na wewe ukimgusa akiwa tayari ameoshwa, basi mwili wako haupati najisi na uhitaji kuoshwa. Lakini ikiwa si Muislamu, yeye hata akioshwa atakuwa bado hajatoharika na anahitaji, wewe ukimgusa bado utahitaji kufanya nini? Kuoga ghusli ya kumgusa maiti. Sasa hivyo hizi ndizo sababu za kupatwa na hadathi kubwa. Kwa hivyo tumejua ya kwamba hadathi kubwa inapatikana kwa njia hizi ambazo tumezitaja, lakini sasa inabaki ni kwamba vipi kuondosha hadathi kubwa hii? Unahitaji kufanya nini au kuoga? Kwa sababu inahitaji kuoga, lakini utaoga kwa njia gani? Unahitaji, kuna taratibu maalumu ambayo ipo, ambayo insha Allahu Taala tutakuja kuielezea vizuri kwa undani katika kikao kitakachokuja. Insha Allah tukutane kwenye kikao hicho Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 15. Kutayamam ziko aina mbili, au kuna aina mbili za tayammum. Kuna tayammum ambayo kwamba inakuja badala ya wudhu na kuna tayammum inayokuja badala ya ghusl. Kuna wakati unatakiwa kufanya wudhu, hamna maji, una tayammum. Kuna wakati mwingine unatakiwa kufanya ghusl na vile vile pia hamna maji, unatakiwa kufanya nini? Kutayammum. Namna ya kujisafisha kutokana na hadathi kubwa. Kwanza ni kujisafisha kutokana na khabath. Hadathi kubwa ni nini? Hadathi kubwa ni mtu kuwa na uchafu wa kiroho kwa kiwango wa kwamba anahitajia kuoga na kufanya ghusl. Hadathi kubwa inatokana na vitu kadhaa: kupatwa na janaba, kupatwa na hedhi, kupatwa na nifas, kupatwa na istihadha au kumgusa maiti.